Ni goli. Gyan anamwekea MK14. Yes! Mamba. Nimekwambia Nicholas Gyan yuko on fire. Hatari fire. Anachukua sifa, yani credit zote. Amefunga goli, ana assist, anasukuma mashambulizi. Kwa anachokifanya unaweza ukashangaa kwa nini natumia muda mwingi kumsifu. Leo ni Super Nicolas Gyan anafanya kazi nzuri, pasi ya Ndemla, pasi kireja kile cha hapa Unguja. MK14 kama alivyofanya goli la kwanza jana na leo ndo hii. Ni yule yule Gyan anamtengenezea nafasi nzuri sana MK14 anaweka goli la tatu.
Kota ikaacha. Okwi kagusa. Okwi narudi. Bado yule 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 akiwanyanyua mashabiki wa Simba. Sasa amefungwa macho yote mawili. Medie Kagere sasa goli 7, akibakiza moja tu kumkuta Eliud Ambokile, na tayari ameshamkuta Emmanuel Okwi katika orodha ile ya wafungaji, akionyesha alama ya upendo kwa mashabiki. Naweza kusema leo amekuwa ni konki master, maana anafanya vitu konki hapa uwanjani, kila mtu akifurahia. Simba goli 2 sasa, magoli mawili kwa Simba, yote yakifungwa na mtu mmoja, Medie Kagere.
Hakukuwa na jambo jingine la kuweza kufanya kwa Medie Kagere baada ya foul safi ambayo imepigwa na Emmanuel Okwi. Mpira wa adhabu ule ukagonga mtambaa wa panya, ukamgonga golikipa mgongoni. Medie Kagere uharaka ama sharpness ile, anafika kwenye eneo la tukio mapema na kumkuta mlinda mlango ajui afanye nini na ule mpira ambao ulimgonga kwenye viatu vyake ukagonga mlingoti ule, anamalizia katika nyavu
Moja Paul maridadi sana ile.
baada ya gonga na tachi nyingi kwenye mpira. Medie Kagere anakuja kuhitimisha safari ya mpira ambao ilianzia nje kidogo ya 18. Amesogea juu na mara nyingi yeye ndo anawin mipira mingi hapa kwenye eneo la kati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafidi.
Goalkeeper ameshajilia. MK14, MK14 anaziba macho yote. Wanasema mgagana upa huwa hali wali mkavu, na ngoma ya kwa mwenyekiti huwa haina ukomo wa muda. Mamba MK14 anatumia makosa ama blanda ya goalkeeper Sandanes wa Matebela na kumruhusu afunge goli kutokana na pasi ya Martin Place.
Back pass ya George McRae kwenye eneo la kati ukafika vizuri kabisa kwa Sanda Masabera, akaleta mbwembwe na pichi ikampokea baada ya kuanguka. Kilichofuata kutoka kwa Medie Kagere, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya na APR ama Apere ya kule Rwanda, anamaliza kama ananawa hivi, na kwa safari hii sio jicho moja, ni macho yote mawili kwa masioni.
HD penyeza pasi kisu hicho kwa Asante Kwasi, ana control katika himaya. Kwasi anaingiza ndani, weka ndani kule, ni yule yule, ni yule yule MK14 anamwambia Mbeya City mpilike. Mbeya City wanakoma kumwanya mpilike. Yani mmesikia, mimi ndo MK14 anamwacha on time akishangaa macho kodo, haelewi kile ambacho kinatokea. Unakuwa ni wakati super sana kwa wekundu wa Msimbazi, Simba hii ya Uturuki. MK14 ni voti 600,000, ni striker matata kwelikweli, mpira ambao ulichongwa na Asante Kwasi, diving header, akalala kabisa mwenyewe MK14.
Uzuri Mkude, moja ya viungo maridadi sana. Okwi ametribo moja ya pili imegoma.
Kabla hajaenda juu zaidi kwa kijana Eliud Ambokile.
What a super time, unaweza ukasema hivyo. Dakika 12 ambazo zilikuwa zinaendelea katika mchezo, mchezaji ambaye hajaweza kugusa mpira mara nyingi ni Medie Kagere. Anapokuja kuonekana anageuka na kuachia fataki unaomshinda mlinda mlango Abdulrahman. Mabeki watatu kwenye msitu ambao walikuwa wanajaribu kumzuia Emmanuel Okwi. Medie Kagere anatoka pasipo julikana, anageuka na kuachia mkwaju moja kwa moja ambao unazisalimia nyavu na kuwafanya Simba Sports Club Runyasi watangulie katika mchezo.
Chama inaingizwa ndani, Kagere! Yes! Yes! Oh yes! MK14 mashine ina level aggregate 3-3 na aggregate 2-2 ni 2-1 sasa. MK14 machine anapiga kichwa kizuri mno, kichwa cha kubembeleza. Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia pole, wanalia mbele. Jonas Kude anakomaa kibingwa na pasi yake inafika uzuri kabisa. Ilunga anapenyeza pasi kwa Medie Kagere. Kagere nafasi ya nzuri sana. Medie Kagere MK14 anasema ninawaona, anainyanyua Simba ya Uturuki hapa uwanjani. Mfalme wa Nyika anatafuna mua Mtibwa hapa, na wanasema Simba kikosa nyama hata miwa wanakula. Mashabiki wake wanapata vibe kali, pasi moja kali sana. Hassan Isiaka amefanya kosa, golikipa kakosea zaidi. Medie Kagere MK14 toka funge katika fainali ya Kagame Cup 2018. Mechi zote za maandalizi ya msimu hakufunga, na magoli yote matano aliyofunga Kagame nitangaza mimi, akanisubiri mpaka nije Ngao ya Jamii, dakika 30 hiyo. MK14 Jonas Kichuya anaweka pasi nzuri sana ile, John Boka anaikanyaga, lakini mpira bado. Medie Kagere! Oh, yes! Wow! MK14 Medie Kagere, karibu sana ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mchezo wa kwanza, goli la kwanza ni moja kati ya mastrika ambayo ameongezwa msimu huu. Dakika ya pili tu ameshatikisa nyavu. Benchi la ufundi linafurahia kile ambacho kimetokea. Ni mchezaji ambaye nyuma kuchungwa kwelikweli, mchezaji hatari, anawapa vibe wana Simba, anawaambia Eid Mubarak, Eid Mubarak mashabiki wa Simba.
Wakati matangazo haya yanakwenda hewani, dakika ya kwanza Medie Kagere anaanza kucheza na nyavu za Tanzania Prisons. Simba 1 Tanzania Prisons hawajapata kitu.
MK14 bila shaka ni mtambo wa magoli, mwanadada mrengwende anachinja akifurahia kile ambacho amekifanya.
Wakati matangazo haya yanakwenda hewani, kwa maana ya kuwajuza kile ambacho kinajiri hapa kiwanjani, Simba wanaandika bao la kwanza kupitia kwa Medie Kagere Idi Salum.
MK14 moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuangaliwa. Boka alikanyaga akachanganya Mwasotele,
Pasi
Hakika ilikuwa ni shambulizi la kwanza ambalo Simba wamelifanya kwa dakika hizi za mwanzo tu.
Katela kapiga katika mwamba ule, kipa kuwa na cha kufanya.
Pasi ambayo imetoka kwa Shomari Kapombe kwenda kwa Shiza
Moja Simba.
naam, pasi nzuri sana ya John Bocco ya kisigino, pasi mujarabu tunaziita zile, na MK14 alichokifanya ni kusukumiza ule mpira wavuni.
Ramadhani Kichuya. Madifenda wa timu ya Tanzania Prisons waliweza kujigonga mpira ule pale kumwacha Medie Kagere akiwa ndani ya 18 anachapa taki na mshinda mlinda mlango Alon Kalambo anakuja ndani ya nyavu.
Nilisema hapo awali kwamba kila timu inajaribu kupanga mashambulizi yake hatimaye kuweza kupata goli.
Simba wanaongoza kwa bao moja. Ni move ambayo ilikuwa imeanza.
Shiza Ramadhani Kichuya penyeza kwake kule kwa kasi sana, Medie Kagere, Medie Kagere, Kagere, Kagere anazunguka, anaweka mkwaju kule, goal! Medie Kagere kazi kubwa kabisa ameifanya mwenyewe, amemtoka beki kule Mgunga, ameshindwa kabisa kabisa kasi yake kumfuata, akapiga chenga moja tu akachia kiki moja maridadi kabisa. Goalkeeper Arnold Masawe hakuona kabisa chochote. Simba anaandika bao la tatu uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Mashabiki wanashangilia kweli kweli, mashabiki wamefurahi kweli kweli. Tazama Medie Kagere alivyomwacha mlinzi yule Revocatus Mgunga, akajitahidi akampindua na kuachia kombora kali. Goalkeeper alikuwa akasogea mbele Arnold Masawe na kuona Mtu mzima huyu, lakini maarifa, akili, nguvu ni vya kutosha kabisa kabisa kabisa. Kipande cha baba.
Njani John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi Terminator Meddie Kagere, we wacha hiyo, wacha hiyo.
Oh, mama
Meddie Kagere anatetema, Meddie Kagere anatetema, sio mimi, ni mguu, sio mimi, ni kichwa yangu. Simba hatimaye wanainuka.
tetema,
Meddie Kagere akitetema, Simba wanainuka, hawaamini kinachotokea na kimekwisha tokea. Yanga Jali dakika ya 72 ya mchezo.
wanasema bao la upande wao halilali njaa. Meri the Bull Striker Kagere, unaweza usimuone sana kwa dakika zote, lakini si haki ya kuweza kusema ukasema hayupo mchezoni. Aliyefanya Kenya, akayafanya Rwanda, anayafanya Tanzania akiwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club. John Raphael Bocco, pasi safi kwenye eneo safi, MK14 anaiweka katika kamba na Ramazan Kabwili anaruhusu bao lake la 9 katika michezo 12 ambao wameaminiwa katika lango la Yanga.